Watani zetu mimi nawapa hongera ni kwa kuwa Simba yeye ikaingia kimazoea. Sasa kama wewe hapo kipofu lazima utaenda mpaka nyumbani hata kama uoni. Simba anaingia kimazoea kwenye robo ndo kazopazoea, lakini nusu hata toboa. Mimi Yanga napiga mpira mkubwa, nimetolewa kwa suluhu kwa kuwa Waarabu walikuja na mbinu hizi. Wao wasuluhu wao watufunge. Zote zingaingiza. Wao wakaamua kubana. Yanadondoka dondoka tu. Mimi mwenyewe ningekuwa na pistol ningeenda hata uwanjani nikayapiga hata risasi. Kidondoka hili, nadondoka hili. Nadondoka yanamchanganya changanya refa mpaka yakafaulu kupoteza muda yakashinda.
Kwa mtazamo wako ile mechi ilichezwa dakika ngapi?
Imechezwa dakika kama 97. 97, lakini tukija kukata imechezwa kama dakika 70. Yamedondoka dondoka sana sana, yale mabeberu yanadondoka tu, yanajampa jampa tu uwanjani piu piu, yani Maarabu ni maovyo yovo, yana fitna za mpira.
Eh,
Likidondoka hili linadondoka, mara linakooa, mara refa mpaka anachanganyikiwa, mpaka yakafaulu. Lakini Yanga sisi tumepiga mpira mkubwa. Ila nataka niwaambieni wana Yanga kwamba gusa achia bado iko vizuri, na tutazidi kugusa na tutazidi kuachia. Yanga ni kubwa. Ndugu mwandishi wa habari, nataka niwaambieni ukweli. Huyu Aziz Ki tumkamatie au tumsujudie kama Waarabu wanavyomsujudia Ronaldo kule manani Uarabuni.
ndio.
Kwa kifupi Yanga ni kubwa, na hapa sasa hivi tumetoka, sasa hivi namba unaoipiga klabu bingwa ya Yanga haipatikani. Yanga namba unaoipiga Simba inapatikana sasa hivi, namba unaoipiga inapatikana klabu inapatikana kwenye ligi Yanga.
Ndio. Kwa maana yake unasema ile gusa achia sasa imerudi kwenye ligi kuu.
Imerudi ligi kuu, ila nataka niwaambieni watu wa Yanga ni kwamba hujazeeka, hujafa na michano bado ipo. Yanga itapita miaka hii mitatu bila kuchukua kombe la klabu bingwa.
Tatu.
Mwaka huu nimefeli. Mwaka unaokuja naenda kucheza nusu fainali. Mwaka unaokuja nachukua kombe. Simba atachukua kwanza bila mimi kuchukua mimi. Atachukua kwanza bila mimi kuchukua. Yaani nawaambia ni ukweli. Simba yeye anathubutu thubutu. Ni sawa na ule msemo wa nyuma geuka. Wa kwanza anakuwa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Simba na nini? Ateba. Kuna nini? Kibu Denis anaona vitu vya tumbo.
Ah,
Njoo hapa Yanga mwenziwe hapa
Ukimwangalia nani kuna nini pale?
ndio.
anachukuliwa. Njoo Yanga mwenziwe.
Sio kama unaelewa. Hamna chochote pale mwanangu.
Mm.
Yaani nakwambia lazima, lazima.
Simba hawezi kuchukua.
Ndio. Lakini kuna mchungaji aliwatabia kwamba kuna timu moja hivi itachukua itafika mbali, yani zaidi hata ya nusu fainali.
Njoo hapa, njoo hapa. Njoo mtani.
Nani?
Simba yule mchungaji wa Simba yule anatabiria.
Kwa
Nisikilizeni, ni ukweli. Simba aweze akaenda akachukua kombe la shirikisho.
Mama Samia huyo hapa.
Ana nani pale? Ana nani pale? Ateba, Kibu Denis, kuna nini pale nyuma kule?
Eh.
Simba yani ataingia robo robo tu ndio mwisho wake, lakini mimi Yanga nitakuwa wa kwanza kuchukua kombe la CAF. Na wahakikisheni miaka mitatu haitapita. Nawaambieni ukweli, washabiki wa Simba msidanganyikane na chenga za Awesu Awesu, wasidanganyikane na pointi moja klabu nani ligi, wasidanganyikane na nani na Kibu Denis. Uongo. Yani bora washabiki wa Simba kwa sasa wakasikilizeni nyimbo album ya Mbosso. Ile album ya Mbosso wafurahishi, kuna nyimbo moja
Mbosso.
wakafurahie. So Simba wanadanganyika danganya na zile jezi zao, lakini Yanga itakuwa ya kwanza kuchukua kombe la klabu bingwa Jangwani. Simba sio timu, hata Kandondo Cup inafungwa. Hata hawa watoto wa Ndondo Cup hawa wa Buguruni wakipambana Simba nafungwa. Sema.
Lakini.